Kauli ambapo kuhusiana pia na gharama ya siasa, vijana, kijana ana uhuru ama utaona vipi wakati ambapo anasema hii ndio paybill yangu, mni support? Na je, wakati ambapo nitarejea kwako Ngina, wakati ambapo ameingia pale, itakuwa sasa kauli ni kuweza kuwafanyia ana jukumu la kuweza kuwajibishwa vile ambavyo inafaa, wakati ambapo atasema kwamba tulikuchangia kwa namna moja ama nyingine, wapiga kura watakuwa na haki ya kuweza kumwajibisha.
Pale Ol Kalou na mtu alichangiwa pesa ya suti, na wakati wa hiyo fundraising ulikuwa unatoa shilingi 10, unapewa mkate na soda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia bei ya mkate na soda na shilingi 10 haingiani. So inafaa kukwambia ya kwamba zingine si ati hawana pesa, lakini wanaficha waseme, sababu kuna Finance Act ya campaign, ile pesa unafaa kutumia na pahali umetoa hiyo pesa.
Ndio.
Tunajua wanajificha kwa hizi fundraising, waseme niko na 300 million nilichangiwa na watu. Ni vipindi tu wanatufanyia hapa ya kwamba hawana pesa, wana pesa. Ya pili ya kwamba opposition ni tabia yao kuwa na kuomba.
Changi.
Tulikuwa na ile pay bill ya NASA. Yani ni kazi tu ya opposition, wanapenda kuchanga changa. Lakini ya kwamba siasa si rahisi. Ndio maana mimi naambia vijana, safe space yako iko kwa chama cha UDA. Cause UDA pia wana support vijana. Kuna political funds fund yenye inaweza kukufund wewe vijana kwenda kusimama. Na pia kuna other organizations zenye ziko kwenye nchi zenye zinaweza kusaidia kufanya fundraising, zinaweza kusaidia kufanya campaign zako in a easier way. Na pia tunakufundisha kuja kwa chama the right way to kufanya campaign zako.
Ndio.
Ukiangalia wakati tulikuwa Jubilee, kulikuwa na mbunge fulani Meru. Alifanya kampeni yake na baiskeli na akachaguliwa. So ina depend na kampeni zako umezistructure aje na pia vile unajionyesha. Na pia number 2, hauwezi jiforce kwa watu.
Ndio.
Na the only way unaweza jiforce kwa watu ni pesa. That's why unapata mtu lazima afikirie pali anaweza toa pesa. Na the only safe space tena ni kwenye chama cha UDA.
UDA.
Enye sisi tutakushika mkono, tutatembea na wewe.
Ndio.
Mliona tulitembea Ol Kalou na Muchina. Ukishindwa tunakupa nafasi ya kupata space ingine yenye unaweza tumikia Wakenya. That's why unaona Muchina alienda Nairobi River kusaidia pia vijana tu, si ati ukianguka tunakusahau.
Ndio.
Tunaweza kupea space ingine unazidi kutumikia Wakenya.
There's always an option.
There's always an option.
Okay.
Na the only option ni chama cha UDA na Rais William Ruto.
Naam.
Yes.
Shukrani. Nije kwako Ngina, wewe ni mwanamke kwanza.